Hii ni Habari Kwanza.
Wakati wasimamizi wa uchaguzi mkuu wakiendelea kuhakiki na kuteua wagombea kwenye majimbo mbalimbali hapa nchini, kumekuwa na malalamiko kutoka kwa baadhi ya vyama vya siasa na wanachama wao kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii kuwa wamekuwa wakitafutwa na watu wasiojulikana ili kuporwa fomu zao za uteuzi. Sasa kali kuliko ni tukio la hii leo ambalo limetokea huko Pangani, Tanga, baada ya mgombea wa ubunge jimbo la Pangani kupitia ACT Wazalendo ndugu Msagati kuamua kuwasilisha pingamizi lake kwa msimamizi akiwa amevalia mavazi ya kininja na kuziba mwili mzima. Kupitia ukurasa rasmi wa ACT Wazalendo, wao wameposti na kusema maneno yafuatayo: Pangani, mgombea ubunge ndugu Msagati amekwenda kwa msimamizi wa uchaguzi kuwasilisha pingamizi dhidi ya mgombea wa CCM kwenye mabano Aweso na kuwasilisha majibu ya pingamizi alilowekewa. Amelazimika kuvaa hivi kuwakwepa maafisa wa uhamiaji waliopanga kumkamata kabla hajajibu pingamizi hilo. Kwako mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, una maoni gani kwenye mchakato mzima wa kurudisha fomu mpaka hivi sasa? Weka komenti yako hapo chini, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Habari Kwanza, fanya hivyo hivi sasa ili wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.